Mfaume anaanguka, anasaini vizuri kabisa, kamaliza. Anasema iko sawa. Kwenye hela hapo pako vizuri napo. Kwenye hela Mfaume anasema pako vizuri kabisa. Iddi naye anacheki mambo kwa mwongozo wa rais. Anamwambia bwana, angalia mzigo kwanza, je, hizi bilioni zinakutosha? Anaangalia anaona bilioni za kutosha, kwa tunaenda katika ukurasa. Amesha sign, kamesha sign, safi kabisa. Waungwana, niwaambie tu kwamba pambano hili lipo. Wote wawili wamesign vizuri na wamehakikisha kila mmoja ana sign kwa upande wa mwenzake. Anaangalia, nadhani ni hapo kabisa kwa Iddi Pialali, ndio hapo pameshasainiwa vizuri, watu wanapiga picha safi kabisa. Mpango umeisha huo, mzigo umekamilika. Asante sana kwa mantiki hiyo promoter. Bout ipo, TPBRC wamehakikisha mikataba iko safi. Mzigo unawekwa sasa kwenye bahasha ukakae ofisini pale TPBRC tukiwa tunasubiri huo mwezi wa ngapi atatuambia promoter na kuweza kujua. Ningekuomba promoter labda ungesogea huku kidogo uweze kuelezea maana yake ni nini baada ya huu mkataba kuweza kusainiwa.
Alright. Napenda kushukuru kwanza Azam TV, burudani kwa wote. Napenda kushukuru mabondia wangu Mfaume Mfaume, Team Knuckles. Napenda kumshukuru pia Iddi Pialali kutoka Manzese. Lengo na dhumuni kufunga mkataba huu ni kwamba ili fight litakuwepo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu Uhuru Stadium pale Dar es Salaam.
Asante sana.
Wasi, tunaomba hiyo meza ishuke.
Ndio meza ike,
Tunaomba hiyo meza ishuke. Tuendelee na jambo lingine.
tuendelee na jambo letu, au sio? Wale watu wangu wa meza na nini, mimi nijua kuna msosi unaletwa hapa, kumbe ni makaratasi tu. Naomba tusaidiane tutoe meza, mtu mmoja mwingine hapa aje asaidia meza iweze kutoka. Yes, Musa, meza yetu ndio ishatoka hapo, au sio bwana?
Basi, sasa hapo tunaendelea, tunahitaji tupate face off japo kwa dakika 3.
No. Basi tunaomba mabondia wetu wawili kwa heshima na taadhima, Mfaume Mfaume pamoja na Iddi Pialali mje hapa mbele, au sio?